Sana, lakini issue ya gender, mwanamke au mwanaume wote wanabidi wafanye effort sawa kwenye mambo ya mziki. Kwa hiyo sidhani kama kwa sababu utakuwa mke haufanyi hauweke effort unaweza kupendelewa. Mziki hauna gender. Yes, good music is good music, either ni ya mvulana au ni ya mwanamke.
Sahihi kabisa. Kuna jambo.
Wasanii wengi sana leo ambao tumeona wengi hawajajitokeza. Kwa tunaona pale wengi wanaenda kilishi na wengine tunafahamu kutokuitikia kwa wasanii kuja katika tuzo za leo. Kuna image yoyote ama picha yoyote ambayo inaonyesha labda wasanii hawakuzitilia labda heshima, kuzithamini kwa kama vile ambavyo ilitakiwa iwe?
Watakuja kuelewa baadaye na nafikiri wana test kuona itakuwaje, lakini ushauri wangu kwa watu wa BASATA ni kukazia hivyo hivyo, na wawakilishi waje wasije, ikibidi wawawekee kwenye posta, wawawekee kwenye posta, kwa sababu baadaye itakuja kueleweka. Kila mtu anamuogopa mwenzie kind of thing, na kama unajua tuzo zilikuwa hazipo kwa muda mrefu, kwa hiyo reputation ya tuzo inaanza kurudi taratibu. Kwa hiyo yes, sio kitu kizuri ukizingatia hawa ambao wa mwaka huu wamejinominate wao wenyewe, afu tena usitokee kupokea tuzo, ni kitu kama dharau, sio kitu kizuri. Mtu kama amesafiri sawa, lakini mtu kupokelewa tuzo na mtu ni kitu cha kawaida, na saa zingine peleka huko kwenye posta as long as wamejinominate. Sielewi kwa nini hawajatokea, kwa sababu sio kwamba wamenominatiwa na BASATA, wamejinominate wao wenyewe au mameneja wao. Yani wameandika email, wamejaza category, wamejinominate, mimi nataka kuwa msanii bora wa kike, hivyo sio kwamba wamechaguliwa na BASATA. Kwa hiyo umejinominate afu usitokee kama upo, sio kitu kizuri, ni sio discipline nzuri, ni dharau fulani.
Sahihi kabisa. Unasikiliza muziki huwa madam, unasikiliza muziki ya new generation?
Of course.
Ulikuwepo kwenye hii industry since kipindi ambacho muziki haujabadilika kama ambavyo umebadilika sasa hivi. Unaona kabisa Bongo Flava kuna hatua imepiga kwa hizi toni ambazo wanakuja nazo new generation.
Yes. Najua Bongo Flava huwezi kuidefine. Bongo Flava inatoa kutoka kwenye genres tofauti tofauti. Kwa hiyo kila genre inayotokea hapa na pale, Bongo Flava inachukua hapa, inachukua pale. Kwa hiyo Bongo Flava haina like definition kwamba hii ni beat ya Bongo Flava. Kwa hiyo Bongo Flava ni muziki ambao unatohoa kutoka kwenye miziki mingine mingineo, and I'm liking how they're doing it. Kwa hiyo yeah, it's good.
Unatuachaje leo madam?
Kuhusu nini?
Lolote ile kwa Tanzania.
Huyu alikuwa anajua.
Unajua
Asante.
mambo ya
Nzuri sana, lakini issue ya gender, mwanamke au mwanaume wote wanabidi wafanye effort sawa kwenye mambo ya mziki. Kwa hiyo sidhani kama kwa sababu utakuwa mke haufanyi hauweke effort unaweza kupendelewa. Mziki hauna gender. Yes, good music is good music, either ni ya mvulana au ni ya mwanamke.
Sahihi kabisa. Kuna jambo.
Wasanii wengi sana leo ambao tumeona wengi hawajajitokeza. Kwa tunaona pale wengi wanaenda kilishi na wengine tunafahamu kutokuitikia kwa wasanii kuja katika tuzo za leo. Kuna image yoyote ama picha yoyote ambayo inaonyesha labda wasanii hawakuzitilia labda heshima, kuzithamini kwa kama vile ambavyo ilitakiwa iwe?
Watakuja kuelewa baadaye na nafikiri wana test kuona itakuwaje, lakini ushauri wangu kwa watu wa BASATA ni kukazia hivyo hivyo, na wawakilishi waje wasije, ikibidi wawawekee kwenye posta, wawawekee kwenye posta, kwa sababu baadaye itakuja kueleweka. Kila mtu anamuogopa mwenzie kind of thing, na kama unajua tuzo zilikuwa hazipo kwa muda mrefu, kwa hiyo reputation ya tuzo inaanza kurudi taratibu. Kwa hiyo yes, sio kitu kizuri ukizingatia hawa ambao wa mwaka huu wamejinominate wao wenyewe, afu tena usitokee kupokea tuzo, ni kitu kama dharau, sio kitu kizuri. Mtu kama amesafiri sawa, lakini mtu kupokelewa tuzo na mtu ni kitu cha kawaida, na saa zingine peleka huko kwenye posta as long as wamejinominate. Sielewi kwa nini hawajatokea, kwa sababu sio kwamba wamenominatiwa na BASATA, wamejinominate wao wenyewe au mameneja wao. Yani wameandika email, wamejaza category, wamejinominate, mimi nataka kuwa msanii bora wa kike, hivyo sio kwamba wamechaguliwa na BASATA. Kwa hiyo umejinominate afu usitokee kama upo, sio kitu kizuri, ni sio discipline nzuri, ni dharau fulani.
Sahihi kabisa. Unasikiliza muziki huwa madam, unasikiliza muziki ya new generation?
Of course.
Ulikuwepo kwenye hii industry since kipindi ambacho mziki haujabadilika kama ambavyo umebadilika sasa hivi. Unaona kabisa Bongo Flava kuna hatua imepiga kwa hizi toni ambazo wanakuja nazo new generation.
Yes. Najua Bongo Flava huwezi kuidefine. Bongo Flava inatoa kutoka kwenye genres tofauti tofauti. Kwa hiyo kila genre inayotokea hapa na pale, Bongo Flava inachukua hapa, inachukua pale. Kwa hiyo Bongo Flava haina like definition kwamba hii ni beat ya Bongo Flava. Kwa hiyo Bongo Flava ni muziki ambao unatohoa kutoka kwenye miziki mingine mingineo, and I'm liking how they're doing it. Kwa hiyo yeah, it's good.
Unatuachaje leo madam?
Kuhusu nini?
Lolote ile kwa Tanzania.
Huyu alikuwa anajua.
Kajua miokoto.
Asante.